Wangu wa nguvu, karibuni sana. Oh my God guys, I'm still on that video yenye chura inaingia kwa kuma ya msichana. Sijui niseme inaingia ama inaingizwa. Yani sijui niseme nini. But guys, yani mmekaa chini mkajiuliza maswali mingi kama mimi. Mi nimejiuliza maswali mingi. Kitu ya kwanza najiuliza, huu msichana inawezekana kuwa huu msichana ametekwa nyara. Kuna uwezekano akuwe amewekwa pale anafosiwa kufanya hizo mambo. 'Cause guys, mkikumbuka kwa ile video ya kwanza, huu msichana tuliona ni kama alikuwa analipiwa. Yani hakuwa anataka hata kidogo, ni kama alikuwa anafosiwa. Lakini sasa kwa video ya pili akaonekana huyu msichana ni kama anacheka, ni kama anaenjoy. Alafu tena sasa yenye ilinishangaza na mpaka saa hizi najiuliza maswali ni hii ya chura. 'Cause msichana mwenyewe anaonekana akikaa vizuri, ukimwangalia vizuri unaona yani anasonga vizuri, alafu sasa hiyo chura inakuja inaingia ndani. So mi najiuliza maswali mingi. Inaweza kuwa ni mambo ya uchawi, maybe kukue huyu msichana kuna kitu maybe alikuwa anataka like imfanyikie, like nasikianga watu wakisema mambo mingi like wanafanyanga uchawi, mtu anataka akuwe famous, mtu anafanya kitu kama hiyo, maybe mtu ampende, or maybe anataka akuwe president ama anataka akuwe vitu kubwa. 'Cause yani mkijua mambo ya uchawi, wenye mmesikia hizo mambo, I don't believe in uchawi, but siku hizi ai ni kama naenda karibu kukua like naona ni kama kuna uchawi. Inawezekana ikakuwa maybe alikuwa anafanya hizo mambo 'cause maybe alikuwa na target fulani, but I don't know, anaweza kuwa akifanya kitu kama hiyo na wakuwa wamesikizana na mganga wake, alafu pale anaenda kulala na yeye, anaenda ku have sex na yeye, akuwe like anakataa, ni kama anakataa. 'Cause hiyo video ya kwanza mliona vizuri alikuwa anakataa. Tena najiuliza kitu ingine, hii video, 'cause mi siamini, yani ukweli mi naangalia hiyo chura vizuri, nimeona na macho yangu vizuri, my two eyes, naona hiyo chura ikiruka ndani ya kuma, yani inaingia ndani kabisa. Huu mwanaume anaishika mguu, inaingia kichwa na sasa mpaka mguu ya nyuma inaingiza ndani. Sasa anabaki ameshika kamguu kamoja hivi. Sasa najaribu kujiuliza, kwa watu wengi wamekuja wakaniambia hapana Lucy, niko na watu watatu wameniambia hii inaweza kuwa ni simu, technology. Wananiambia siku hizi technology iko juu sana Lucy, hii inaweza kuwa ni kitu yenye iko created. Watu wame create na simu. Sasa wewe unaona kama ni chura inaingia kwa nunu ya mtu, lakini ni kitu iko created. Na mimi sasa najiuliza, huu msichana, huu mwanamke venye amekaa hivyo, hii chura hata kama ni kucreatiwa, huu mwanamke ukweli anaonekana ni mwanamke amekaa hivyo, inaonekana hiyo ni sehemu ya mwanamke, hii chura inaingia. Camera trick imekuwa ni aje ikakuwa chura ukweli hii inaonekana ni chura inaruka. Ha? Yaani mi nimejaribu kufikiria, mi sijui, hebu niambieni hapo kwa comment section, mniambie nyinyi wenyewe mnafikiria inawezekana kukuwa ni nini. Kuna watu wengine pia wanasema it's rituals, maybe ni mambo ya Illuminati, maybe mtu anataka akuwe na pesa mingi, vitu kama hizo. Alafu pia nikajiuliza, hii chura sasa ikaingia ndani, kutakuwa aje? Sitagwaruza huyu msichana, maybe ikiingia ingie ndani kabisa, sitaenda igwaruze huyu msichana. Alafu cause itaenda huko ndani ikose hewa, sitaenda like ikufie huko ndani. Alafu sasa ikikufia huko ndani, si huyu msichana anaweza kufa. Yani me I'm just waiting for part 4, cause nashindwa part 4 iko aje. Kama tuliona hiyo ukweli inaingia hivyo, part 4 akimtoa iko wapi? Hiyo chura ikitolewa ama hiyo chura ikiingia kabisa ikikaa huko ndani itakuwa aje? Mi sijaipata bado. Kama maybe kuna mtu amepata hiyo video, tafadhali naomba mnitumie, cause mi naweza taka kujua like hiyo chura imetolewa ndani ama bado inaendelea kukaa huko. Yani ni kitu yenye, and let me tell you guys, unajua hizi ni nyakati za mwisho zenye tuliambiwa like, yani kutakuwa na mambo yenye haijawahi onekana Mambo haijawahi sikika, mambo haijawahi fikiriwa na mtu. Yaani nani angekaa chini hivi afikirie ati mwanamke anaweza kaa chini hivyo? Yaani tumesikia mambo mingi, tumesikia watu wanaingiza carrot, tumesikia watu wanaingiza mwiko, vitu hizo tunafikiria, yani hizo hata unaweza fikiria kitu kama hiyo inaweza ingia. Unaweza fikiria inaweza ingia a cucumber and whatever. But acheni niwaulize, uwahi fikiria hiyo ni kitu yani hata mtu hajawahi fikiria. Uwahi fikiria chula, yani ukijua venye hiyo kitu iko na sura mbaya, chula na venye like watu wengi wanaogopa chura. Acheni niwaambie, chura na chameleon ni vitu moja, watu wengi wanaziogopa sana. Unakaa unafikiria chura na venye yani iko na dhithi, I don't know how to call it in English or Kiswahili. Yani ni kitu yenye inakaa yani mpaka una feel ai, ni kitu mbaya kabisa. Yani ni kitu hata ukiona hivi hata unaweza shindwa na kukula. Ha? Ni kitu mbaya. Imagine sasa mtu amekaa chini inaingia huko ndani, yani hata hamind ikimkwaruza. Alafu hiyo chura pia nilifikiria nikafikiria, kwani hii chura imezoea kukua inaingia kwa nunu za watu. Kwa nini hiyo chura huyo msichana anaweka tu vizuri hivyo, unaona hiyo chura ni kama imepita hapa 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 mbele kiasi, alafu sasa inageuka, unaona imeruka huko ndani. Ai, alafu unaona inasukuma kichwa hivi, inasukuma, inajisukuma, inajisukuma. Sasa nashindwa hii chura ni kitu imezoea, maybe imewekwa hapo, huwa watu wanaenda wanaingizwa, alafu wanaenda kama sasa tuseme ni uchawi. 'Cause hiyo chura ukweli inakaa ni kama imezoea, ni kama inajua ni nini kwa hapo ndani, like inajua ni shimo. But hiyo chura mbona haikuenda side nyingine, mbona ikaruka tu hapo? So hata wenye wanasema maybe ni camera trick, pia najaribu kufikiria inaweza kuwa ni camera trick. But sasa hii ni mambo yenye hata huwezi amini. Ukweli umeona na macho, but kuamini inakuwa ni shida. Huwezi amini. So guys, mi sijui nyinyi mnafikiria aje. Hebu niambieni hapo kwa comment section, mnafikiria hii inaweza kuwa ni nini? Ha? Tena nimetumiwa ingine. Sasa acheni niwaambie ukweli. Sasa unaona ile ya nyoka, ukweli hiyo ya nyoka unaweza fikiria ukweli inaweza kuwa ni camera trick. 'Cause hiyo ya nyoka iko a bit different. 'Cause vyenye sasa hiyo nyoka inaingia ndani hivi, unaona like ni kama inaenda side moja hivi inafanya frrrr, alafu unaona maji imeruka. Sasa venye sijui watu wanasemanga ni kusquat ama ni kufanya nini. Unaona like kuna maji imetoka huko ndani. Alafu inaenda hii side nyingine hivi, unaona imetoa maji. Inaenda hii side nyingine, unaona imetoa maji. Alafu tena huo mama mnasikia akimoan. Unasikia hapo anamoan. Sasa nashindwa. Oh my God. Sure. For sure. Where are we heading to? Yaani Mungu mwenye alituumba, akaumba Adam and Eve. Akawaumba tu vizuri. Akaumba mwanamke na akaumba mwanamke. Akaumbia mwanaume penis na akaumbia mwanamke vagina. Na akawaweka pamoja. Alafu Mungu mwenye alifanya hivyo amekaa tu chini pale, anaangalia vizuri, anaangalia venye watu wanafanya. Ukweli. Ati mtu anaingiza carrot huko ndani, anaingiza cucumber, anaingiza sijui nini. Na sasa tena maajabu yenye haijawahi onekana. You know, this is history, I think. Yani hata ni kitu inafaa iandikwe kwa Guinness, kwa the world what. It's a record. Hii ni record imebreakiwa. Yaani hiyo ni kitu yenye haijawahi sikikana, ni kitu yenye watu hawajawahi fikiria inaweza fanyika. It's demonic, it's satanic. Yaani ni kitu hata huwezi taka ukae ufikirie. Tena najiuliza huyu msichana aki kama anafosiwa kufanya hizi vitu, will she recover? Kuna siku moja atakuja hivi arecover.
Alafu pia nafikiria sana, najaribu kufikiria. Unajua kuna watu wenye wanafanyanga hizo vitu kama hii, tuseme maybe wamekidnap, kuna mtu amekidnapiwa. Kuna video nilionanga ya kijana, by the way nilikuanga huku tu Iraq. Huo kijana alikuwa amekidnapiwa, alikuwa kijana wa huku mahali niko. So huo kijana alikuwa anakatwa. Unaona nywele, si unajua watu wako na nywele refu. So walikuwa wanashika hivi, wanamkata nywele hapo mpaka wanakata ngozi. Wanakata nywele na wanatoka na ngozi. Wanatuma video. Wanatumia familia yake kwa sababu walikuwa wanataka pesa. Kesho yake wanakata sehemu nyingine na wanatoka na nyama. Hivyo hivyo mpaka walisema mpaka sasa hao watu wao wawatumie pesa. Unaona? Pia kidnapping by the way mpaka huku iko. So nilikuwa nafikiria maybe huyu msichana, maybe ni msichana wa familia fulani pale, source watu yani wako na pesa, maybe amekidnapiwa, anafanyiwa vitu kama hizo alafu zinatumwa kwa mtandao. Kwa sababu ukiangalia hao wanaume ni watu wenye wao wenyewe hawajionyeshi, lakini msichana wenyewe wanamuonyeshana. So it's really really sad. It's very very sad. Sasa mimi hata najiuliza huyu msichana hata mahali yako hakuna saizi mtu mwenye anajua. Because mtu mwenye alikuwa amekuja na kibelebele na msheneneko mingi mara ya kwanza alisema kuwa huyu msichana ako Saudi Arabia. But huyu ukiangalia vizuri, huyu msichana hapana, hayuko Saudi Arabia. Sifikiri ako Saudi Arabia. I don't think. Sijui sana but sifikiri, because hata ukifikiri, ukisikia hao watu, nimejaribu kuuliza watu wengi, nyinyi mnasikia watu wanaongea nini? Watu wengi wananiambia wanaongea French. Watu wenye, na kuna mwingine sijui alikuwa amesema wanaongea nini, lugha iko hapo ya Kenya. So it's a sad thing, it's a demonic thing, ni ushetani. Wow, Mungu tu ndio anaweza rehemu watu wake. So watu wangu, mi acheni niwaachie hapo. Najua pia nyinyi wenye mmeona hiyo video mnajiuliza maswali mingi. Yaani kuna maswali mingi sana yenye haina answer. Yeah, so guys, kuweni na wakati mwema, nawapenda sana, and kindly subscribe to this channel. Acheni tuendelee kuelimishana, mambo ni mingi yenye hatujaguza. You know, you are there, I'm here. Acheni tuelimishane. Ukipata opportunity, oh, nitafute, tunaweza fanya show. At least you can share one or two things. At least tunaweza elimisha mtu. Yaani saa hizi watu wengi wanajipata sana kwa mashida mingi sana, wanajipata sana kwa skando mingi sana, wanajipata sana wakikoniwa. Juu ya nini? Cause hawana ile knowledge. They don't have the knowledge. So it's good to share hizi vitu na tuone kama tunaweza saidia one or two people. So guys, mi nawapenda sana, mkuwe na wakati mwema, and may God be with you, may God be with us. Much love, take care, bye bye.